Kesho mchezo mwingine muhimu, mchezo wa marudiano dhidi ya Sudan, kuitafuta tiketi ya kufuzu CHAN. Licha kwamba tumefuzu kama wenyeji, lakini bado kuna njia ya kupita ili kuweza kufuzu. Kwenu wachezaji, baada ya mchezo wa kwanza, mnauendea namna gani mchezo huu wa marudiano?
Yes, nadhani mengi mazuri mwalimu ameyaongea, lakini kwa uchache sana nadhani swala la sisi kufuzu moja kwa moja kwenda kwenye haya mashindano ndio kitu ambacho Watanzania wengi wanachukulia kwamba ni mchezo ambao utakuwa tu wa kawaida, lakini kwetu kama wachezaji nadhani tuko kwenye mapambano mazuri, na isitoshe kwa namna ambavyo kikosi chetu kilivyo, tumekuwa na wachezaji wenye kiu ya mafanikio na kuona kwa namna gani wanatumia mchezo huu kama platform ya wao kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo kitu ambacho naweza nikawaeleza Watanzania ni kwamba wana kila sababu ya kujivunia wachezaji ambao wako kwenye timu kwa sasa, na wachezaji sisi ambao tuko kwenye timu tuko tayari kwa kupambana kuhakikisha kwa namna moja ama nyingine tunatengeneza future yetu nzuri ya kesho na kuwaonyesha Watanzania kwamba hii ni Taifa Stars na kila mtu ana jukumu la kuipambania Taifa Stars na kuhakikisha kwa yoyote ambaye anapata nafasi ya kuvaa jezi ya Taifa Stars anafanya kile kilicho bora kwa manufaa ya taifa hili bila kujali tumefuzu au hatujafuzu, kwa sababu tuko na vijana ambao wana kiu na uhitaji mkubwa wa kuweza kufanya makubwa kwenye nchi yetu, lakini pia kufanya mazuri kwenye maisha yao na familia zao kwa ujumla. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kutusapoti, na mwisho sote tutoke kwa furaha kwa kuweza kufuzu hii raundi ya mwanzo kuelekea raundi inayofuata.
Maswali?
Naitwa Peter Joseph toka NBC Tanzania. Aishi Manula, ulifanya mahojiano baada ya mechi kuisha, ulifanya na shirikisho. Moja ya kitu ambacho nilikiona, ulifurahishwa na matokeo. Unaweza kuambiaje Watanzania wakalibeba neno lako na kauli uliyoisema kule kwamba umefurahia na unaamini nyumbani utafanya kitu pasipo kuingilia mbinu za mwalimu?
Yes, kubwa tulifurahishwa na kile ambacho tulichokipata kule kulingana na namna bora kama mwalimu alivyosema, kwa sababu mechi haikuonyeshwa na Watanzania wengi hamkupata fursa ya kuona namna bora ya vijana wenu tuliweza kufanya kwenye ule mchezo. Na mara zote mimi ambaye nimepata bahati kucheza mechi za away mara nyingi zaidi, kwa matokeo yale ambayo tuliyapata tukiwa away, nadhani ni matokeo rafiki ambapo mnaporudi nyumbani kwenye uwanja wenu wa nyumbani mnaweza mkafanya mazuri kuliko yale. Na kama mwalimu alivyosema, namna ambavyo timu tuliweza kuperform tukiwa away ilikuwa ni namna bora na nzuri sana, na tunaamini kwamba mara zote timu, kikubwa kinachotakiwa kwenye timu ni performance. Matokeo huwa yanakuja, na kuna muda mwingine tunasema kwamba yanaweza katokea matokeo ambayo yakawa ya kikatili, kwa sababu kwa yule ambaye amefanya vizuri asipate matokeo mazuri kama yale ambayo yametarajiwa. Lakini kama timu inaweza kufanya performance nzuri, it means kwamba tunaweza kupata matokeo ya ushindi muda wowote. Na kwa namna ambavyo tuliweza kufanya performance nzuri tukiwa away, tuli create chance nyingi na nzuri, na mwisho wa siku tuliweza kupoteza mchezo. Kwa hiyo furaha yangu ni namna bora ambavyo tuliweza kufanya na namna bora tuliweza kucheza bila kujalisha matokeo, kupata matokeo yale ambayo tuliweza kupata. Kwa hiyo najivunia kile ambacho tuliweza kufanya na tunajua tunarudi nyumbani. Kwa hiyo tukihamisha kile ambacho tulikifanya away tukakileta nyumbani, basi nadhani tutapata matokeo mazuri zaidi na Watanzania wote mtafurahi kile ambacho tutaenda kufanya.
Asante. Aishi kama mmoja wa wachezaji ambao ni senior kwenye timu, dira ya shirikisho ni kuona Stars yenye mabadiliko, kiu ya Tanzania ni kuona Stars yenye mabadiliko. Ida mchanga ambao unakuja kikosi chetu hichi, pengine unaiona hiyo dira katika siku zijazo kwa Stars kama moja ya senior player ambao kwenye kikosi kwa sasa?
Yeah, nadhani hilo ndio jambo kubwa na muhimu ambalo limeweza kutokea, na nadhani hiyo ndio kiu ya Watanzania wengi wakiwa mara zote wanapiga kelele kuona, wanatamani kuona wachezaji wapya tofauti na wale wakina Aishi Manula ambao wanaona kila siku.
Na licha ya kuwaona wachezaji wapya au damu changa, lakini pia wanatamani kuona hizo damu changa zina take over na kupata matokeo mazuri, ndio kitu ambacho wanatarajia kuliko kuona wakinaishi wakitoka wanakuja wengine, matokeo yapatikani, wanarejea na hivyo na hivyo. Kwa hiyo tukipata wachezaji ambao wata take over na watafanya vizuri, nadhani itakuwepo timu yetu inakuwa ina uwanda mpana ambao itampa fursa kila mwalimu kuchagua mchezaji ambaye anamhitaji na akiamini kwamba kila mchezaji ambaye atamuita atatoa kile ambacho yeye anatarajia. Kwa hiyo ni matarajio yetu kama Watanzania na ni matarajio yangu kuona wachezaji hawa wanapewa mwendelezo mzuri. Kama unavyoona tuna wachezaji wengi kutoka under 20 ambao waliweza kufanya vizuri kwenye michuano iliyopita na tunao na wanafanya vizuri pia, hata mchezo uliopita waliweza kufanya vizuri. Kwa hiyo ni matarajio ya Watanzania, lakini pia ni matarajio yetu sisi kama kaka zao kuona vijana hao wanaendelea kufanya vizuri na wanakuwa na mwendelezo mzuri, lakini kwa pamoja tukishirikiana tuweze kuifikisha Tanzania pale ambapo Watanzania wengi tunatarajia au tuna wish Tanzania ifike. Kwa hiyo na uzuri wameanza vizuri na tunaenda nao vizuri.
Swali mawili ya mwisho.
Mimi
Kwanza na mtoto wa kike hapa.
Aishi, wewe ni mzoefu kwenye timu ya taifa Tanzania, umecheza mechi nyingi, umekutana na vijana ambao ni damu changa, lakini pia kutoka kuchukua kombe, lakini pia ulifuzu michuano ya AFCON kwa upande wa under 20. Nini hasa unazungumza nao kwenye mchezo wa kesho mkiwa nyumbani?
Yes, kubwa nadhani hata vijana hao pia wao ni wanaangalia mpira na wanafuatilia mpira, na tunasema tunawapa hiyo fursa ya kusema vijana wadogo, vijana wachanga. Nadhani siku kadhaa nyuma mwalimu alishawahi kusema kwamba wao sio vijana wadogo, wako national team, wako senior team, sio vijana wadogo kama Watanzania tunavyowachukulia au kama sisi tunavyosema. Tunasema vijana wadogo kwa ajili tu ya kuwapetipeti na kuwafanya kama wasijione vile, lakini umri waliokuwa nao nadhani wengi tulionao ni wanazidi Yamal yule wa Barcelona wana miaka 17. Tuna vijana ambao wana miaka 18, 19. Kwa hiyo wana fursa ya kufanya vizuri zaidi kuliko mchezaji yule wa Barcelona. Kwa hiyo tunawaambia vijana wadogo kwa ajili ku encourage, lakini mwalimu Mazoda anawasisitiza sio wao sio vijana wadogo. Umri waliokuwa nao ni umri ambao wanapaswa kutegemewa na taifa, wanapaswa kutegemewa na nchi hii, na wao wamepata fursa sio kwa bahati mbaya. Mwalimu amewaita wakiamini kwamba wanaweza kufanya vile ambavyo Watanzania wanataka, lakini pia uwezo huo wanao na wanapaswa kufanya. Kwa hiyo otherwise kama mwalimu atawapa majukumu sio kwa ajili ya utoto waliokuwa nao, lakini atawapa majukumu kama wachezaji wakubwa wenye uwezo wa kutekeleza kile ambacho nchi inataka.
Umeridhika?
Wamekuwa wakipenda timu yao na huwa wanajitokeza mara nyingi mnapokuwa mkicheza. Kuna nadharia imetengenezeka kwamba mkicheza away mnakuwa superb sana kuliko mnapocheza kwenye ardhi ya nyumbani. Ninyi kama wachezaji, kwa namna moja ama nyingine, hii saikolojia inawaumizeni ama nini mnahitaji kukibadilisha kwa Watanzania kuamini kwamba tukiwa nyumbani tunakuwa bora zaidi kuliko tunapocheza away?
Yes, ni kauli moja mbaya ambayo kama wachezaji hatuwezi kujisikia vizuri. Kama mwanaume unasifiwa nje afu nyumbani inakuwa si nzuri, nadhani haiwezi kuleta picha nzuri. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho kinatuumiza na tunajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha tunafanya vizuri na tunavunja kile ambacho Watanzania wengi wanaamini. Kwa hiyo na nadhani zaidi iko kiakili, na moja kitu kikubwa inabidi ianze kuondoka kwenye akili zetu kwamba tusione nyumbani kama mechi ngumu, kwa sababu nadhani tukianza kuweka hata si wachezaji kwamba ni mentality kwamba uwanja nyumbani mgumu, uwanja nyumbani mgumu, it means kwamba kile ambacho tunakifikiria kitaenda kutokea. Kwa sasa ni wakati wa sisi kuondoa hiyo dhana kwamba uwanja wa nyumbani ni mgumu. Tuanze kuweka mentality ya kwamba uwanja wa nyumbani ni uwanja ambao tunapaswa tujivunie, ni uwanja ambao tukicheza nyumbani tunapokuwa na mashabiki wetu ni sehemu ambayo hakuna sehemu nyingine ambayo tutafeel tuko nyumbani kama nyumbani. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya vizuri nyumbani, sababu ya kushinda, sababu ya kusherehekea baada ya mechi kuisha, sababu ya kufanya kila inalowezekana ili tuwe washindi nyumbani kwetu. Home ni home siku zote. Kwa hiyo tunawakaribisha Watanzania ambao watapata fursa ya kuja uwanjani, lakini pia wale ambao watapata fursa ya kututazama kwenye TV.
Ili wawe proud na sisi na wasisite kuja uwanjani kwa wakiamini kwamba nyumbani tunafanya vibaya. Safari hii tunaenda kufanya vizuri na hawatoamini kile ambacho watakiona kwa namna bora ambayo tutaenda kufanya katika uwanja wa Mkapa.
Aishi, wakumbusha kwamba mchezo hauna kiingilio na mnawahitaji uwanjani.
Yes, nadhani hiyo ni fursa kubwa pia kwa shirikisho ambao wametoa kwa Watanzania. Ni mchezo ambao hautokuwa na kiingilio, utakuwa uko bure kabisa. Ni wao kuweza, ni nyinyi Watanzania kuweza kujitokeza kwa wingi kuja kutusupport vijana wenu, na tuko kwa ajili ya kufanya vizuri, kuona tunapiga hatua zaidi, na kitu kikubwa ni nyinyi mje kutusupport, mtuombee dua, tuamke salama, na yale maandalizi ambayo walimu wetu, benchi la ufundi limeweza kufanya kwa ajili yetu liweze kwenda vizuri kama vile ambavyo wanataka. Na sisi kama wachezaji matarajio yetu ni kuweza kufanya vizuri, kuweza kuonyesha kile ambacho tulichopewa na walimu wetu, na mara zote walimu wamekuwa wakisema kile ambacho wanakifundisha ili kionekane vizuri zaidi ni kuweza sisi kupata matokeo chanya na kufanya vizuri ili Watanzania waweze kupata furaha na kufurahishwa na kile ambacho tutaenda kufanya. Karibuni sana.
Asante Aishi, asante Coach Shime, tuwatakie kila la heri kesho.
Asante.